Habari za muda huu jamani, wakubwa shikamoni, wadogo mambo vipi? Kwa jina langu naitwa Lulu Abasi, wengi mnanifahamu kama Lulu Diva, na ndani ya Mr. Right mnanijua kama Daktari Mkali. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa nyinyi waandishi wa habari kwa kuwa na mimi kila siku, kunisapoti, kunipa sapoti ya hapa na pale. Na kila ambapo nitakuwa na wahitaji basi mnajitokeza na kuja kunisapoti. Nyinyi ni watu wa muhimu sana kwangu. Lakini pia nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitoishukuru management nzima ya Star Times pamoja na Mr. Right na ST Bongo, kwa sababu tumekuwepo wote kuanzia msimu wa kwanza tunaitambulisha Mr. Right kwenu mpaka msimu wa pili, msimu wa tatu tena tunaelekea, bado nipo. Kwa hiyo hiyo ni nafasi kubwa sana kwangu na pia ni heshima kwangu kwa namna moja au nyingine, na ninashukuru kwa ambacho wamekifanya kwangu. Kwa kifupi pia. Msimu mpya wa Mr. Right nitakuwepo kwenye msimu wa tatu, na msimu wa tatu kidogo tuko tofauti. Yaani as mnatujua Mr. Right. Msimu wa kwanza ulikuwa tofauti kivyake, msimu wa pili nao unakuja utofauti wake. Ulikuja na utofauti wake. Msimu wa tatu tunakuja kivingine. Kwanza kabisa msimu wa tatu itakuwa na utofauti kivipi? Kutakuwa na guests watano tofauti tofauti ambao itakuwa ni celebrity pamoja na watu mashuhuri mbalimbali. Kwa hiyo Mr. Right tutakuwa na appearance ambao wataapia kwenye show. Mimi nitakuwepo pale kama Daktari Mkali, MC Garabi, Neema Lois watakuwepo kama ku-host show. Mimi nitakuwepo daktari nikiwa na washauri watu vitu tofauti, lakini pia tutakuwepo na appearance ambao appearance nao watakuwepo katika kuchangia mada za hapa na pale na kuwashauri washiriki wetu ambao watakuwa wamekuja pale kutafuta wapenzi au mtu wale wadada ambao wako pale kwa ajili ya kutafuta mwenza wake. Kwa hiyo tutakuja kivingine na tunakuja kivingine, na msimu wa tatu tumejipanga sana. Msimu wa tatu tuna vitu tofauti sana. Kuna kama msimu wa kwanza kulikuwa kuna tofauti za hapa na pale, tukajiongeza kwenye msimu wa pili. Kwa hiyo tunavyozidi kukua ndo tunavyozidi kufanya vitu vikubwa zaidi na tunavyozidi kuonyesha utofauti na umahiri katika entertainment au katika masuala mazima yanayohusiana na couple, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mr. Right Season 3 tumejipanga na tuko vizuri, na kutakuwa na utofauti mkubwa kama hivyo nilivyowaambia. Kutakuwa na appearance ambao watakuwa wanakuja tofauti tofauti on the stage kwa ajili ya kuweza kushare vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunahitaji pia mindset za watu tofauti tofauti. Hatuwezi kumwanga daktari, mimi siwezi kuwa najua kila kitu. Yaani siwezi nikawa nafahamu kila kitu. Lazima tupate akili za watu tofauti tofauti, na ndio maana sasa hivi tumekuja na appearance watu watano tofauti tofauti ambao watakuja kwenye msimu, lakini watakuja vipi, itakuwaje, nadhani viongozi wangu wataelezea vizuri kiundani. Yeah.
Tumemsikia hapo Daktari Mkali ameongea mengi kabisa, lakini
Habari. Meza kuu. Moja kwa moja mimi sitakuwa mwongeaji sana kwa sababu mengi yameongelewa. Kubwa ambalo limetuleta asubuhi ya leo ni kwamba Star Times imekuwa ni kawaida yetu kuwaletea au walaji wetu au watazamaji wetu au wateja wetu kile ambacho wanakipenda. Mimi naweza kusema kwamba tulizungumza wakati tunaanza mwaka huu kusema kwamba sisi ni mabingwa wa local reality show. Kwa hiyo Mr. Right imekuwa ikifanya vizuri na imekuwa ndo program ya kwanza au kipindi cha kwanza cha tofauti ukikompare na vipindi vingine vyote vya local reality show. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa sana. Tulivyoanza tulianza kwa kusema tunajaribu, lakini si kujaribu tu, tulifanya kwa ukubwa. Leo hii kitu kikiona kinafanyika kwa misimu mitatu mfululizo, maana yake wateja wetu wamekipenda na kinafanya vizuri. Sasa basi, kwa mantiki hiyo, slogan yetu ya Mr. Right Season 2 tuanzie hapo hapo, kazi kwetu au kazi kwako kwa wewe mteja. Unachotakiwa kufanya ni kulipia kifurushi chako.
Mapema tu ili uweze kuangalia season 3. Yako mengi yaliongelewa kwenye upande wa utofauti wa Mr. Right wa season 2 na season 1 na hii season 3, lakini kubwa ni kwamba tumeongezea ile episode au number of episode ambazo zinaenda kuruka.
Kwa nini msimu wa tatu tumekuja kivingine? Majibu yako mengi, lakini maswali yanaweza pia yakawa mengi zaidi. Kikubwa tumemsikia Lulu Diva amejaribu kuzungumza utofauti wa msimu huu. Garabii amekuja kueleza kwa ukubwa wake tofauti na misimu mingine iliyopita ya Hello Mr. Right. Lakini binafsi ningetamani sana wewe mtazamaji, mfuatiliaji wa Hello Mr. Right, haupaswi kukosa hata theluthi ya sekunde kuangalia Hello Mr. Right msimu wa tatu. Sababu kubwa ya kutokukosa ni kwa sababu kuna mabadiliko makubwa kuanzia kwenye setup nzima ya Hello Mr. Right, content alignment, content flow, lakini vile vile hata ule muonekano wa kipindi husika nao pia ni tofauti. Niwakumbushe tu, Hello Mr. Right ni kila Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku na marudio yake ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo ukijaribu kukosa hiyo Mr. Right, kwa mfano inaenda kuanza hivi karibuni. Kesho inakuwa season yetu ya kwanza katika msimu, inakuwa episode ya pili katika msimu wa tatu. Kuna vitu vingi sana. Kwa mfano nikizungumza special appearance, tulipata maoni mengi sana baada ya kufanya tafiti zetu ambazo zilikuwa kwa upande mmoja rasmi na upande mwingine sio rasmi. Tukabaini kwamba kuna watu wanapendekezwa kuja kushiriki kwenye show ya Mr. Right, na wengine walijaribu kuomba kuwepo sehemu ya kwenye show ya Mr. Right. Ndio maana tukaleta katika kiji segment kidogo ambacho kitakuwa kinazungumza, kinawapa nafasi watu mashuhuri, prominent figures, influencers na watu wengine ambao tunadhani wana ushawishi mkubwa kwenye jamii. Ndio maana tukaingiza kiji segment kidogo tunakisema special appearance. Tutakuwa na episode takriban 22. Yaani msimu huu utakwenda kuisha mwezi wa 12, wiki ya mwisho wa mwezi wa 12.
Jamani, habari za asubuhi. Nami ni mko poa kabisa. Nami niko poa kusimama mbele yenu hapa. Nimesimama, nimekaa kukaa mbele yenu hapa nikiwajuza yale mazuri ambayo yanakuja kwenye Mr. Right Season 3. Mnafahamu kabisa kwamba tulikuwa na season 1, maana huwezi kufika 3 kabla haujaanza na 1 2, si ndio? Tulikuwa na season 1 ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa. Season 2 imetoka kukamilika hivi karibuni. Kwa hiyo tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwapa kile kinachokuja kizuri zaidi, nacho si kingine ni season 3, Mr. Right Season 3. So kwa haraka haraka tu, kama mtakuwa mnakumbuka zile slogan, season 1 tulikuwa tunajiuliza saa itakuwaje? Na hii saa itakuwaje kwa haraka haraka ni kwamba wote tunafahamu ilikuwa ni show mpya ambayo ni reality na inayoleta kwenye masuala ya mahusiano. Kwa hiyo waandaaji wenyewe walikuwa wanajiuliza sasa itakuwaje? Maanake ni kitu kipi kinakuja mbele ya Watanzania, si ndio? Lakini si kwa waandaaji tu, bali hata washiriki wenyewe, kwa sababu ilikuwa wanamwambia mtu bwana, hapa utampata mwenza, na yeye akiangalia ni kitu kipya, na yeye anajiuliza sasa itakuwaje? Mimi nasimama pale mbele ya podium, watoto wananitazama kwa sababu nakwenda kutafuta mwenza. Kwa hiyo kwa ule upya wa show, maswali yalikuwa ni mengi, na maswali ukiyacategorize kwa ujumla, ukiweka kwa ujumla wake, inabaki saa itakuwaje. Mafanikio yamekwenda vizuri sana kwenye season 1, tukaibuka kwenye season ya pili na ikabatizwa jina la Je, uko tayari? Sasa kuwa tayari kuna mambo mengi, na hii ni kutokana na kwamba tumeona season 1 maswali yalikuwa ni mengi. Sasa tumejifunza mengi kwenye experience nzuri ambayo tumeipata kwenye season 1. Kwa maana hiyo watu tayari wanafahamu. Kwa hiyo ilikuwa swali linabaki kuwa kwao. Je, wako tayari? Kwa sababu tulikishajiandaa na tulikishafahamu, maswali hatuna tena. Na pale tumeona kwenye kujiuliza je, tuko tayari au je, uko tayari, ilikuwa ni kazi kwa yule ambaye anakuja sasa Kutafuta mwenza, si ndio? Kama ni binti, kama ni ambao wanajipanga pale kwenye podium, au kama ni wale wazee watatu wanaopanda pale kutafuta babies, si ndio? Kwa maana hiyo sisi swali lilikuwa ni moja tu, tunamuuliza je, uko tayari? Sasa niko hapa kwa ajili ya ku break the good news about the season 3. Kumbuka kusema Mr. Right ndio mimi hapa. Mimi ndio Mr. Right mwenyewe. Kwa maana hiyo season 3 haina tena maswali. Tumekwisha jiuliza sana. Baada ya saa itakuwaje? Je, uko tayari? So right now hatutakuwa na zile question mark kule mbele. Sasa hivi unapewa tu statement. Tunakuambia kazi kwako.
Ni kwako.
Makofi basi tafadhali. So Mr. Right season 3, kazi kwako. Kwa nini kazi kwako? Ukiangalia Neema hayupo hapa, lakini angeelezea kwa uzuri zaidi. Tumejifunza mengi katika hizi changamoto ambazo tumepitia tokea season 1 mpaka season 3. Of course kuna comments nyingi, kuna maoni mengi. Moja ya maoni ilikuwa ni kufahamu profile za mabinti, si ndio? Mabinti tunafika pale, vijana ndio ambao wanajieleza zaidi, lakini mabinti wanakuwa profile zao hazijulikani. Lakini kwenye season 3 profile za mabinti wote ambao wanapanda pale zitakwenda kujulikana. Kwa maana hiyo, kijana ambaye unapanda pale unafahamu kabisa kama ni Mwajuma, kama ni Rose, kama ni Angel, profile yake ni 1 2 3. Sasa ukishafahamu profile, kazi inabaki kwako nani? Kazi inakuwa kwako, si ndio? Lakini wale mabinti tayari hao vijana profile zao zinakuwa ziko naye kila siku. Kwa hiyo na wao kazi inabaki kuwa kwao kufanya maamuzi. Na nikwambie tu, this time kwenye kazi kwako, kwa sababu request zimekuwa ni nyingi kila siku, watu wengi wana request kwa ajili ya kushiriki. Kwa maana hiyo wamejipanga kweli kweli kumpata mwenza. So kazi inabaki kuwa kwao, na sisi kama hosts of course kazi inabaki kuwa kwetu kufanya kitu ambacho kinakwenda kuburudisha, lakini pia kinakwenda kuelimisha. Amemwambia Lulu hapa kutakuwa na hao guests, si ndio? Kwa maana hiyo bado kazi inabaki kuwa kwako wewe pia mtazamaji, ukijiuliza kwamba atakuwa ni guest yupi, si ndio? Lakini basi na sisi wenyewe tumejipanga vizuri vizuri sana. So Mr. Right season 3 tunakwambia kazi kwako.